Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Natambua uwepo wa wakubwa zangu, wakubwa zetu wote kiilmu na wakubwa wa makamu. Nafahamu wote wapo hapa, na sisi ni katika tulabul ilmi, twazidi kujifunza tunapowatazama. Hafla zinatuma jambo kwa jamii ya Kiislamu. Jambo lenyewe ni kuandikwa historia za hawa wazee, kutafutwe kila namna ya ukamilifu, historia za mabwana hawa ziandikwe kwa ukamilifu wake, kwa sababu hawa wataendelea kuwa ni darasa zisizokwisha kusomwa. Lakini ili ziendelee kuwa ni darasa za namna hiyo, mashekhe zetu hawa waandikiwe. Tusingejua leo maqam ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayh, Imamu Ahmad bin Hanbal, hawa kina Sibawaihi na wengine wote waliotangulia katika waja wema wa Mwenyezi Mungu, ila ni kwa njia ya maandishi, kitaba. Kwa hiyo moja ya jambo muhimu tunaloliona hapa, athari hii ni kubwa ya Ihya, ni kama vile ahya fi ardhi al-ihyai fa antaja al-ahyaa, amehuisha shekhe huyu katika ardhi ya Ihya, akatoa watu waliokuwa hai. Na hii ni kazi kubwa na ni athari kubwa. Kila utakavyomsoma shekhe huyu Sheikh Hamisi Khalfan, huwezi kumtenganisha na manufaa makubwa aliyoiachia dunia, ambayo ni manufaa ya Ihya. Unapokutana na hawa Ihya mahala popote, utaona athari kubwa ya kazi aliyoifanya bwana mkubwa huyu. Lakini haiwezi kuachwa hivi hivi isipokuwa iandikwe. Lakini ukitazama hii kazi pia inatukumbusha maneno ya Ashadhili mmoja ambaye ni Ibn Athaillah ya Sakandar. Tukimtaja huyu naye ni mtu mwenye athari kubwa, afahamike ndiyo shekhe wa Taqiyuddin Subki. At-Taqiyuddin As-Subki shekhe wake ni huyu Ibn Athaillah As-Sakandar. Vitabu vingi kaandika, lakini moja ya vitabu ambavyo utapata kumfahamu vizuri uisome Al-Hikam. Sasa unapotaka kumuingiza Sheikh Hamisi Khalfani katika Al-Hikam, unaweza ukamuingiza katika yale maneno karibia yote anaingia kwa namna alivyo, lakini kwa uchache wa muda huu tuseme yale kwamba ma qalla amalun baraza min qalbi zahid wama kathura amalun baraza min qalbi raghibi, haikuwa chache amal iliyotoka kwenye moyo wa mtu zahidi, mtu ambaye aliyeupa nyongo ulimwengu, na haikuwa nyingi amal iliyotoka kwenye moyo wa mtu raghibu, mtu mwenye haja sana na ulimwengu. Kuonyesha ndugu zangu, tukitaka mafanikio makubwa kwa kuakisi tabia na mwenendo wa Shekhe Hamisi Khalfan, tulazimiane sana na humuli, na taiji zitapatikana. Idfan ujudaka fi ardhi alkhumuli fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu, kwamba anatuambia kwamba zika uwepo wako siku zote Katika ardhi ya kujishusha. Kile ambacho kimeota lakini hakijazikwa vizuri katika ardhi, basi nataiji zake, matunda yake, products zake hazionekaniki, hazitotimia. Lakini unapoambiwa kwamba Sheikh Masudi Jongo ni moja katika mazao ya Sheikh Hamisi Khalfan, utaona umuhimu al-khumuli, namna alivyokuwa akijishusha. Nilimtambua mimi shekhe huyu, na mara kwa mara nilikuwa nafika kwake kumtembelea, lakini asili ya kufika kwake kumtembelea nilitambulishwa na mwenye makamu ya kumtambulisha, Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan. Mara nyingi akija hapa Dar es Salaam, mimi ndio nilikuwa mpangaji wa ratiba zake, lakini alikuwa ananiambia kwa kuchunga taadhima, ratiba zote utanipangia na nitakwenda, lakini kuna ratiba za mabwana hao, kwa taadhima zao lazima nipange mimi mwenyewe. Yaani kumbe hata kupanga ratiba ya mtu kwenda kumtembelea pia natakiwa uchunge makamu, kwamba wewe ni nani unaipanga ratiba hiyo. Basi moja ya hao ilikuwa ni Shekhe Alhadi Umar, akasema huyu kila itakavyokuwa usinipangie mimi ratiba ya kwenda, mimi ndio nitapanga kwa kuchunga makamu yake. Lakini mwingine akasema Sheikh Saidi Khalfan, Sheikh Hamisi Khalfan, na sisi tulizoea kule kumuita Sheikh Hamisi Mbao, akasema nisisikie mtu anamuita huyu bwana Hamisi Mbao, muite hivyo hivyo kwamba huyu ni mtu mkubwa sana, aitwe hivyo hivyo Sheikh Hamisi Khalfan. Yeye alitambulisha akasema hawa ni mabwana wakubwa, ukienda kuwaona tu ukakaa mbele yao hukosi kitu. Kwa hiyo sijawahi kumuona yule bwana akija katika ziara Dar es Salaam tangu mwaka 2000 bila kufanya safari ya kwenda kumuona Sheikh. Nilifurahi na nilisoma sana siku ambapo walikwenda wakakutana pale nyumbani kwake hapo, ikawa yule bwana katoka kumpokea mgeni wake. Sasa mtihani kwamba nani akae, nani atangulie kukaa. Tulihesabu masaa pale alifika 2:30. Tukajifunza sisi kumbe pia tunajikalia kalia tu, Kumbe hata kukaa kuna nidhamu zake. Basi ilichukua masaa 2:30, mwisho akapata mwafaka kwamba tukae wote kwa pamoja. Lakini sasa ikawa mtihani kwamba Sheikh Khamis Khalfan akamuomba yule kufanyike dua. Akamwambia dua hatuwezi kufanya bila Fatiha. Sasa nani atatia Fatiha kati yao? Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanachunga makamu, lakini mwisho niliwahi kumuuliza kwamba kwa nini hali ni hii? Akasema nimemtambua mimi ni mtu wa hakika, na nimetambua kwamba si mtu wa hakika tu, na ni mtu mwenye uhakika. Hizi tungo tata Sheikh Walid mwenyewe anajua na Sheikh wake namna alivyokuwa mabwana hao walikuwa na tungo tata kwamba ni mtu wa hakika na ni mtu wa uhakika. Swaleni Mtume. Kwa hiyo tunapokuja katika hadhara hii tutasharafu na makamu yao mabwana hawa. Mmoja katika wale ambao aliwataja yule bwana alisema pia safari ya kwenda kumuona Sharif Abdul Qadir Junaid hii ninapanga mimi. Pia safari ya kwenda kumuona Sheikh Abdullah Mnyasi napanga mimi. Lakini yote hayo ni kuonyesha kwamba sisi sasa tunaoendelea kukua, kukuzwa kuzwa katika masuala haya ya kielimu, kuna haja ya kuchunga nyenendo za hawa wazee namna walivyo. Kujishusha kwao ndio kulizalisha watu wakamilifu kama Katika ilmu kama alivyo Shekhe Masud Jongo, na wengi wengi ambao ukiwaona hapa Ihya huwezi kukataa huo ukamilifu. Ihya mko vizuri, na ni kwa sababu mlimpata mtu wa uhakika. La mwisho, tujitahidini sana kuzipata ilmu sahihi, na ilmu sahihi haziwezi kupatikana ila kutoka kwenye vituo sahihi, na vituo sahihi havipatikani ila kutoka kwa watu waliokuwa sahihi, na watu waliokuwa sahihi hawawezi wakapatikana ila wawe na silsila iliyokuwa sahihi. Ni moja ya jambo ambalo tunajifunza pia kwa bwana mkubwa huyu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakallahu lakum.